Ndugu zangu katika imani, tumesema mihwar ya khutba yetu ni mambo matatu tu. La kwanza ni lipi ambalo latakikana liwe lile la wajibu. Hakuna umma wowote ambao utainuka katika masafu za hadhara pasina ilmu. Lakini ni ilmu gani hii ambayo itamnyanyua Muislamu? Ni alilmu billah. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza katika Quran, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Allah atutaka tumjue yeye Allah subhanahu wa ta'ala, tujue dini yake, tumjue mtume wake. Na asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabu ilmi faridhatun ala kulli muslim, kutafuta ilmu, na ilmu hapa inakusudiwa ilmu ya sharia ndiyo inayokusudiwa. Sasa tukitaka sisi kufaulu, lazima tuwalee watoto wetu kwanza, kabla ya jambo lolote, kwenye ilmu ya kisharia, tuwalee kwenye itikadi za kisawasawa, tuwalee kwenye akhlaqi njema na imani, tuwape tarbia ya kisawasawa. Hivi ndivyo inavyotakikana iwe. Lakini je, ndivyo yalivyo? La, sisi tumepinduka upande wa maarifa ya general knowledge, na wala sisemi mimi kama wanavyosema wengine, nasema elimu ya maarifa ya kidunia sisi Waislamu yataka tuiite general knowledge, na general knowledge ni fardhu kifaya, na mtu haanzi na fardhu kifaya, bal anaanza na fardhu ain. Fardhu aini ni sisi kumjua Mwenyezi Mungu na kujua dini yake na kumjua mtume wake na watoto wetu kuleleka kiimani na akhlaki za kisawasawa. Sisi ni umma, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa izi kwa Uislamu. Tukitaka izi kwa mambo mengine, adhallana Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atatufanya wadhalilifu. Sasa hali tulio vile tulivyo ni kwamba sisi tumepindukia upande wa maarifa ya kidunia kiasi cha kwamba hili la dini imekuwa ni amri muhammash, limekuwa ni jambo limewekwa pembeni. Sote ndivyo tulivyo. Sasa mtoto anakaa kwenye darasa kwa muda wa miaka 15 na matuition juu. Miaka mingapi? 15 na matushe, na mtoto kuamka alfajiri, wengine hata ile swala ya alfajiri sidhani kwamba waiswali. Kisha natija gani inayopatikana baada ya kukaa kwenye madarasa kwa miaka 15 na pesa zikatumika? Baadhi ya hawa watoto la yuhsinuna hata tilawata alquran, wacha kitu kingine, hata kusoma Qurani majaka hawajui. Na sisemi kwa kubahatisha, mimi huwa nikiwa test wale watoto nikikutana nao njiani, huwa nikiwauliza masuala, shekhe, wewe dini yako umesoma wapi? Ah, mmesoma hizi madrasa zetu za mitaani. Ni hujua hakuna kitu hapo. Akikwambia amesoma madrasa za mitaani, ni maana hana kitu shekhe, hana chochote, kwa sababu madrasa za mitaani nyinyi wenyewe mwazijua, mwalimu mmoja watoto 200, saa anayoipata ni ya Jumamosi kama hakuna tushe, Na Jumapili masaa ya kuhisabu, na jioni kama kutakuwa wamekuja hiyo nusu saa, kuna kipi ambacho atakuwa amejifundisha? Hakuna kitu. Sasa huku tulipotumia wakati wetu wote na pesa zetu zote na juhudi zote, tumepata nini? Nazungumza lugha ya namba, na hakuna lugha inayofahamika vizuri na binadamu kuliko lugha ya namba. Ukizungumza lughatul arqam, ni lugha inafahamika wepesi kabisa, kwa sababu saa zote sisi huwa tukizihisabu. Hakuna somo ambayo kila mmoja alijua zaidi ya somo la hisabu. Mpe mtu mwambie hii ni 1000 na wewe 900, uangalie balaa zitakazotokea. Wanidanganya bwana, wanifanya mimi ni mpumbavu, wanifanya mimi sifahamu, hizi 900 bwana. Kwa maana kila mmoja hesabu afanyaje? Amanya. Sasa kati ya watoto 1800 waliofanya mtihani, ni watoto wangapi ambao wamepata C+ kwenda mbele? Nazungumzia Mvita area ambapo kuna skuli nyingi za walalahoi, Chuda, Hamisi, Makupa, Mvita, Alidina and so on and so forth. Kati ya watoto 1800 waliopata alama ya C+ kwenda mbele ni watoto 130. Na bidii zote zilizofanywa na matusheni yote yaliyofanywa na watu kutopata kusoma dini yao, natija yake ni watoto 130 ndio waliopata C+ kwenda mbele. Kwa maana kuna 1670 watakuwa humu mitaani, na wakiwa mitaani, nyinyi wenyewe mnajua mitaani kuna nini. Mitaani kuna mkokaa, mitaani kuna marungi, mitaani kuna bangi, mitaani kuna kokeni, mitaani kuna kila aina ya ufisadi. Sasa ni mustakbali gani tunaojenga katika jamii zetu ikiwa tutakuwa na idadi kama hii? Je, suluhisho ni nini? Sikuwa hakuna suluhisho, suluhisho lipo, lakini je, zile suluhisho ziliopo sisi twazitaka? Kuna TVET ambayo ni middle college, hawa wote waweza kupata nafasi, lakini sisi hatutaki kutuma watoto wetu katika middle college. Tumejenga akili ya kuwa sisi sote lazima tuwe na white collar job, na white collar job kwa D hupati wala kwa C hupati. Sasa hili jambo tunalolidharau ya kwenda kusomea watoto wetu ufundi wa umeme, ufundi wa kutengeneza mifereji and so on and so forth, ambao sisi hatuyataki haya. Kwa siku twatoa pesa ngapi kuwapa wasiokuwa sisi ambao wao ndio mafundi? Waonaje ingekuwa ndio watoto wetu wajua kazi zile, zile pesa zetu zingekuwa zina rotate baina yetu. Hilo ni suluhisho la kwanza, lakini hili hatulitaki. Suluhisho la pili ni kwenda katika taasisi, na katika taasisi bora ambayo mimi Ningependa kuwanasihi wale wazazi ambao wapenda kupeleka watoto wao hata kama watatukua muhula mrefu, ningetoa suggestion wapeleke Islamic University of Kenya iliyoko njia ya kwenda Kajiado, kwa sababu ni university ya kubaliwa na serikali, na kuna hizi kozi zetu tunazozipenda sisi za IT, za business na nyingine, lakini muda wa kusoma ni mrefu, sababu lazima mtoto aanze na nini? Aanze na certificate, afanye shahada ambayo ile shahada ni kama bridge ya kumpa nafasi afanye diploma. Akimaliza diploma aweza kuingia university katika kozi ile ile ambazo sisi tunazitaka. Kwa nini kuchagua hii Islamic University? Kwa sababu kwanza, wengi wetu katika hawa watu 1670 hali zetu za kiuchumi ni dhaifu, na fee katika university hii iko chini sana, sio kama hizi university nyingine za umma. Kwa hivyo hii ni fursa sisi tukiitumia hawa 1670 tutakuwa tumewaweka katika system ambayo at least wakitoka watakuwa wamepata pia na misingi, kwa sababu hizi pepa zote kule ukifanya kuna na ulazima ufanye na pepa ya Islamic. Kozi zote utakazofanya lazima ufanye na pepa ndogo, mbali na kwamba ndani ya university kuna msikiti na ni lazima wanafunzi waswali swala tano kwa jamaa. Kwa hivyo atapotoka atakuwa angalau ule ubarobaro wake ameishi katika environment ya Kiislamu, si kama kwenda katika taasisi nyingine. Kwanza fees iko juu, pili environment zenyewe ziko wazi, kwa maana kila mtoto ana uhuru wa kufanya anavyotaka. Ikiwa huku chini hakupata msingi, akienda katika zile taasisi za umma huenda na yeye akapotea zaidi. Suluhisho lingine ni kuwa misikiti yetu ijaribu kuandaa semina ndogo ndogo za kuwafungua hawa watoto bongo zao, kwamba wao bado wanao nafasi ya kuweza kujifundisha mambo mengine badala ya kukaa mabarazani na kula mokokaa. Tutafute watu wenye maarifa tofauti tofauti, wakusanye hawa vijana katika misikiti, wafundishe mambo ambayo yatawasaidia kuplan life yao baada ya kwamba wamepoteza miaka 15, na ile miaka 15 walioipoteza iweze kuungwa na yale mawazo ambayo watapewa na wataalamu tofauti tofauti. Na kupata maksi za chini si maana kwamba ndio mwisho wa kusoma. Kuna wengi ambao walipata maksi za chini, lakini sasa hivi kwa sababu walifanya bidii ya kuendelea kusoma na kurakibisha yale makosa yao, sasa hivi wako katika kima kwenye mujtama. Kwa hivyo linalotakikana kwetu sisi ni sisi tubadilike, sisi tugeuze fikra zetu na ile hofu tulionayo kwamba tukisoma dini yetu mtoto hatoweza kupata maendeleo katika yale maarifa ya kidunia. Hii ni fikra potofu. Umma yataka tusahihishe fahamu zetu Mtoto kusoma dini yake ndiyo kuwa binadamu, ndio kukujua wewe mzazi ukiondoka katika hii dunia aweze kusema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Unapomfundisha dini yake kisawasawa, atakukumbuka ukiwa hai, atakuheshimu ukiwa hai, na ukiondoka katika hii dunia atakukumbuka kwa kukuombea dua. Kwa hivyo mabadiliko hayapatikani katika mujtama mpaka mujtama wenyewe ujibadilishe, na mabadiliko yaanza kwenye nafsi zetu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala habadilishi zile hali zilizoko kwa watu mpaka watu wabadilishe hali zao. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah ghafirud dhanb wa qabilut tawb shadidul iqab dhit tawl la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Salawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'a sunnatahu ila yawmiddin. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, usikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'ir rashidin wa man sara ala darbihim wahtada bihudahum ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan fi mashariq al-ard wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma ansurhum nasran mu'azzara wa ayyidhum bita'yidika ya dhal quwwati al-matin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqim as-salah.